Amma ba'd, maashara almuslimin, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha katika wakati huu kwa lengo la kuweza kupata faida mawili matatu. Kuna misemo inasema wakad yujad fil barri ma la yujad fil bahri. Tuko katika wakati huu kuweza kujua dini yetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Kwa hiyo ukiona ad-dini ilivyo ina alifu na lam, maarifa. An-nasiha vile vile ina maana kana kwamba anataka kutuambia Mtume alayhi salatu wasalam kaikusanya dini yote iko katika jambo la nasaha. Na kwa sababu ya hali hiyo, umma wa Kiislamu wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam alipokuja akaweza kulingania dini hii, na wakati huu akaonekana ni mgeni mno kwa sababu ya dini na dawa aliyokuwa nayo, lakini kumbe ni dawa ambayo ina maslahi kubwa katika umma kwa ujumla na dunia kwa ujumla, lakini hawakumfahamu mpaka walipokuja kumfahamu sasa, lakini walimpiga vita kwa. Baada ya tambii hii, kundi ambalo limekuja likaleta vurugu kubwa katika umma wa Kiislamu ni kundi linalojulikana kama au wanajiita As-Salafia. Nigusia katika njia hii As-Salafia tu, kundi hili nitoa taarifu kwa ufupi. Kundi hili kuanza kwake hasa na mashehe wamezungumzia sana, hakika walivyosema qad yujad fil barri ma la yujad fil bahri. Kwa hiyo mashehe wamezungumzia sana haya, sina haja, lakini kwamba kundi hili hasa kuanzia miaka ya tisini tisini imedhihiri, na hii sasa lina majina mengi, inaitwa Aljamia Almadkhalia. Aljamia ni Sheikh Muhammad Al-Amani Aljami. Huyu Jamia huyu alikuwa ni Ethiopia kama nilivyoeleza mara nyingi, lakini amesoma Madina na akawa ni shekhe mkubwa pale, akawa anafundisha kwenye, akakaa katika msikiti wa Madina kufundisha, na tayari akawa na mitazamo tofauti ya kuingilia katika baadhi ya mambo, akiona mtu lazima anaenda kinyume na labda na kiongozi au na hakim, tayari akaanza hivyo. Kweli Saddam alipoivamia Kuwait, kwa sababu ndio asili ya kundi, ikatokea sasa kuna haja fatawa zichukuliwe za wanachuoni, wakaweza kutoa fatwa, je, yafaa jeshi la Amerika kuleta hapa ili kumtoa Saddam? Zikapita fatawa baadhi ya wanachuoni alulama wakubwa wakaona katika rai na fatwa zao pia kwamba sitaona ni maslahi makubwa, wakajuzisha. Kuna ambao waliokataa hapana, na wao walikuwa na dalili, ni masaili ya tanazu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Masaili ni katika mambo ambayo kama nilivyotaja huko mwanzo, watu walizozana hata katika wakati wa maswahaba, sio kila mmoja akawa na mtizamo wake katika hili. Kwa hiyo huwezi kufunga mtizamo huo, bali kilichotokea sasa, akaanza sasa kuandika na akaanza kadha, na wale ambao tayari watakayekuwa na kinyume na alivyoona yeye na kinyume na wanachuoni wote wakubwa walivyoona pia, huyu akaanza kubebeshwa majina mabaya na mpaka akaanza kuitwa Khawarij na majina mengine. Hapa ndio asili kuanzia hili. Baadhi ya wanachuoni walimnasihi kama Sheikh Al-Hadani alimnasihi kwamba haya mambo ya kisiasa acha nayo, lakini bado aliendelea nayo, na baada ya kuondoka akaja Rabi Al-Hadi Al-Madkhali, akaja na fikra ile ile, na utakuta sasa Rabi na kuna Mahmud Al-Haddad, hao wote waliweka misingi ambayo ni misingi yao walioiweka katika kundi lao. Yeyote atakayekwenda kinyume na wao, ima tabdi' au tafsiq au tadlil.
Au atakayekosea akafanya bid'a basi atatolewa kwenye manhaji. Wakawa hivyo. Rabii naye akabeba akawa anafundisha pale Madina kama alifundisha, alikuwa akifundisha Muhammad al-Amani al-Jami, tayari naye akawa na msimamo huo. Kwa hiyo sasa baada ya Saddam alipoivamia Kuwait, na haya yameelezwa sana, Rabii akaandika kitabu Saddu al-Udwan, akaandika kitabu Saddu al-Udwan, akiandika kitabu hiki listi'anatu lihukmi listi'anatu bighairi almuslimin, sio Saddu Udwan limulhidina lihukmi listi'anatu bighairi almuslimin, kitabu akaandika Rabi. Kwa hiyo akawaita watu wa Iraq kwa sababu walikuwa ni imani ya bahthi, watu wote mulhidin. Akaandika kitabu na tayari hili kundi likawa, tutataja misingi yao kwa sababu kila kundi lina misingi, lakini tusema nika kikundi kameanza hivi, misingi yao ni miwili tu nitahitaji. Sasa katika hili kundi likaendelea na likakubalika sana na watu wakalisifu mno, wakaona kwamba hii ndio manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na yeyote atakayekwenda kinyume na manhaji yao hiyo, huyo ni dhalun mudhil. Na tutasoma katika vitabu vyao, utaona mzozo ambao upo. Bila shaka kuna kitabu chao kimoja nitakisoma sasa. Lakini hali ilivyokuwa hili kundi lilikuwa hivyo, na yoyote atakayekwenda kinyume wakati huo hakim akienda kinyume na nitaje misingi yao kwanza miwili, nitaje sasa hivi ili niendelee. Moja katika msingi wao mkubwa, ta'atul hakim ta'atu mutlaqa, ta'atul hakimi ta'at mutlaqa, hakuna qaid. Kumtii hakim ta'at mutlaqa, hiyo ni misingi. Na yeyote atakayekwenda, inawezekana hata katika itilafu ambayo ni sahihi, inawezekana mtu anataka kueleza mfano nchi ambazo tayari kama za kidemokrasia, kwa kila mmoja ana uhuru wa kutoa nini mawazo yake, anaweza akatoa mawazo, maoni na ushauri pia. Inawezekana hata mtawala akaona kwamba hivi, mtu akatoa ushauri wake vile vile, ima ni kuleta nini maslahi ya nchi mfano, lakini wao sio hivyo. Yoyote atakaye kwenda kinyume na maamuzi ya hakim, utaanza kubebeshwa wewe kharij, wewe hizbi, wewe sururi, kutubiyu na majina mbalimbali utabebeshwa. Hali kuwezekana kwamba una maoni yawezekana mazuri tu kwa ajili ya nchi yako, vile vile inawezekana ile kutoa maoni kama ilivyokuwa katika nchi, kwa mtu anaweza katoa, lakini wao sio hivyo. Huu ni msingi, na kwa msingi huu sasa wao hauangalii sasa. Falau kana hunaka alimun mashhur, hata kama kupatikana mwanachuoni mashuhur min ahli sunna wal jamaa, mwanachuoni mashuhuri ni ahli sunna wal jamaa wa sahibu aqidati salima, itikadi yake imesalimika, lakini pia amepata darajatul ulia, daraja ya juu katika masomo, pia na vitabu vya tafsiri, tafsiri yake nzuri, wa ilmu bil hadith, hadithi anafahamu vizuri. Fa inna aljamia au almadkhalia la yahkumuna alayhi biilmi, wao hawezi kumhukumu kwa elimu yake, binaa ala ilmihi wa dirasati, kwa kujengea elimu aliyokuwa nayo au masomo yake, wa manhajihi au manhaji yake, wa fikrihi au fikra yake, wama yanshuru wama yaktub, kile ambacho anaeleza, kile anachoandika, wama yufti, na kile ambacho anahukumu na anatoa fatwa. Bal yahkumuna alayhi binaa ala mawqifihi min alhakim, utahukumiwa msimamo wako na hakim ukoje anta katika hili. Hata inawezekana kwamba inawezekana ni maoni mazuri tu, wewe hujiungi na makundi mengine. Hiyo ni mtu katika jarida, hiyo ni katibu, hiyo ni mwandishi wa habari. Hiyo yoyote atakayekwenda kinyume na hili, kwao ni hizb, sururi, ikhwani.
Inawezekana kweli Ikhwani Muslimin wana baadhi ya akhta, makosa yapo na wamekwenda kinyume na manhaji ahli sunna wal jamaa, lakini bado jina la Uislamu wanalo, hiyo Uislamu. Kwa hiyo badala basi kama kuna makosa basi aweze kusahihishwa katika makosa aliyokuwa nayo, lakini wao sio hivyo. Kwa hiyo inawezekana tujalie basi huyu amekosea, mpe udhuru kwamba hapana, hapa katika manhaji yetu ahli sunna wal jamaa umekosea, sahihi 1 2 3. Wao sio hivyo. Huu ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili, ta'an al-mukhalifin, ta'anu al-mukhalifin, ta'anu al-mukhalifin, kwa twani yeyote atakayekwenda kinyume na manhaji yao. Ukienda kinyume na manhaji yao wewe utatusiwa. Wewe uko wapi? Wewe uko manhaji salafi? Hapana. Wewe hizbi, wewe sururi, wewe kutubi, wewe khariji. Yeyote ambaye atakayekwenda kinyume na wao, basi wewe utabebeshwa majina mabaya mabaya, utabebeshwa majina ambayo ya watu ambao wanaweza kuwaua Waislamu, wanaokufurisha Waislamu, utabebeshwa, utapelekwa huko. Hata kitu kharij na makhawarij kama tumesema wana makundi, wana misingi mitano. Moja katika misingi ni kuwakufurisha watu kwa kabairi dhunub, kuwakufurisha watu kwa madhambi makubwa ambayo misingi yao mitano ya makhawarij. Lakini sikana sio kharij, lakini utabebeshwa hilo jina. Lakini pia wao kuwa karibu na haki ili kuhakikisha kwamba nani chuo gani wanaweza kukiangamiza kwa kupitia mikono ya haki, kana kwamba wao ni tajassus. Na hili wanalo katika dunia kwamba hapana yule, hapana yule khariji, yule sakana amejiunga na Al-Qaida, naweza kaambiwa mtu hivi, wakati sio hivi, lakini lengo tu kwa sababu maswali wanaona kwamba wao hawajaenea, nawezekana na vyuo vingi vikasingiziwa majina mabaya mabaya, hawa kadha, hawa wanajiunga na makundi haya, ili mradi kuhakikisha kwamba inawezekana juhudi zote zilizofanyika, lakini kwa sababu watawala na wale ambao tayari waliokabidhiwa amana ya nchi huwa wanafuatilia hatua moja baada ya nyingine ili kuweza kujua haya yanayozungumzwa yana ukweli gani. Saa zingine kweli viongozi walisumbuliwa kutokana na fikra hizi. Na hapa mimi nikizungumzia, sizungumzii masalafi wa hapa, nazungumzia masalafi wa duniani. Na hapa wapo sio duniani, ili kundi sababu kundi limeenea kwenye dunia. Kwa hiyo kwamba lengo lao ni hivi, na pia hii misingi yao miwili, kuhakikisha twani, kuwatusi na kuwabebesha majina mabaya kwa njia ya dhulma. Sasa hiyo pia ni moja katika kundi hili. Sasa tuje katika sifa zao. Hili kundi nalo lina sifa pia, na kila kundi makhariji wana misingi na sifa, na ahli sunna tuna misingi na tuna sifa pia. Kwa hiyo sifa zao, katika sifa za hili kundi, sifa kubwa walizokuwa nazo ambayo aljamia hili kundi au almadkhalia au waweza ukaita salafiyatu tajrih, salafiyatu tajrih, kazi yao ni mujarrih, kujeruhi. Moja katika sifa zao ni kuhakikisha kwamba wao ndio waliobeba bendera ya jarh wa ta'dil. Kwanza wao min sifatihim, katika sifa zao kwamba wanachuoni wao ndio waliorisi elimu ya warathat ilmi salaf, elimu ya salaf ndio waliorithi, na ndio a'immatu jarh wa ta'dil, ndio wanachuoni wa jarh wa ta'dil. Nani hizbi, nani salaf? Hiyo moja katika sifa zao. Kwa hiyo hii ni sifa yao kubwa, na tutaona kwa mujibu wa vitabu vyao. Lakini pia katika sifa zao mbaya, al-ujub, kujiona. Kama tulivyosema, wao ndio wanasema waliobeba bendera ya jarh wa ta'dil, annahu aimatul jarh wa ta'dil, Min shuyukhihim a'immatul jarh wa ta'dil, katika mashehe wao ndio walikuwa na nafasi ya jarh wa ta'dil. Wayatakiduna annahum warathat ilmi salaf, na wao ndio waliorithi elimu ya salaf. Wa annahum ahlu hadha alilm, na wao ndio watu wa elimu hii. Alafu yasfuna ala shuyukhihim wa man wafaqahum al-alqab al-kabir, na mashehe wao wanaoafikiana wana lakabu kubwa kama hamil liwa jarh wa ta'dil Sheikh Rabi al-Madkhali, mfano aliobeba bendera ya jarh wa ta'dil Sheikh Rabi, akisema huyu hizbi, hizbi kweli, akisema huyu salafi, salafi kweli, akisema hata kama hata kuangalia dawa zako, manhaji yako, itikadi yako, juhudi ulizozifanya, hawaangalii. Kama umetofautiana na wao tu basi, na wakikushinda ukiwa umeshindana nao kihoja, hoja kama itakuwa hawana hoja huku, wataanza kukutafutia visingizio juu ya watawala kwamba huyu hamjue, kumbe jambo liko tofauti kabisa, kama ulivyokuwa katika baadhi ya taasisi zetu ambazo zimesumbuliwa sana na kundi hili. Haya, katika sifa zao pia ya pili, alhaqdu walhasad. Sifa yao ya pili, chuki na hasad, hasadi kubwa. Na hili sasa wao, hii ndio njia yao, hawataki yoyote kwamba aende kinyume na wao au awe juu yao kielimu. Na mengine wana hasadi kubwa, na mwanachuoni yoyote akiwa atatafutiwa sababu ili kuanza kumporomosha aweze kushushwa. Kama tulivyosema mwanzo, Rabii pamoja na Mahmud al-Haddad walikuwa pamoja na waliweka misingi hii, yoyote atakayekwenda kinyume ni mtu wa bid'a na mtu tayari ni fasiki, ni sururi. Mahmud al-Haddad kwa mujibu wao, msingi walioweka wao, Mahmud al-Haddad akawa ni mzuri zaidi kuliko wao. Kivipi? Akawa ile misingi walioiweka Mahmud akawa anaieleza kwa watu wote, walhadhir wa hadhir walmadhi, wanaochuoni wa hivi sasa na waliopita, msingi mbovu mibovu, lakini Mahmud al-Haddad akawa anaieleza. Mfano, akionekana mwanachuoni ima ameteleza katika mambo ya aqadia au katika mambo ya asma wa sifat, basi Mahmud al-Haddad kwa sababu yeye hachagui, wataangalia hata wanachuoni waliopita, nani Imam Nawawi huyu Ashaira, vitabu vyake vihamu vichomo moto havifai. Ibn Hajar hivyo, Ibn Hajar na wengineo. Kwa Mahmud al-Haddad akawa yeye misingi aliyoweka pamoja akaanza kuifanyia kazi hata kwa wanachuoni waliopita. Ima wao wakawa wanapambana na kundi watu wa harakati kama Ikhwani Muslimin, watu hawa na wengineo katika makundi hayo yaliyojitokeza, hao ndio wanapambana nao. Sasa msingi walioweka pamoja hapo wakatofautiana sasa, na kisha wanachuoni walipoanza kumtahadharisha Mahmud al-Haddad kufuatana na itikadi yake mbovu, na wao wakaachana naye, lakini walikuwa pamoja, lakini msingi ni huu mmoja, kwamba yeyote lazima aweze, kama umetofautiana naye au kama mwanachuoni yoyote ameteleza, basi iwe Mahmud al-Haddad au ni mwanachuoni waliopita au hivi sasa, atatahadharishwa, vitabu vyake vihamu vichomo moto. Mahmud al-Haddad akawa yuko hivi. Wao hapa wao na Ikhwani Muslimina hawa kundi la harakati hii. Hiyo ni moja katika sifa zao, hasadi kubwa. Lakini pia katika misingi au katika sifa zao pia vile vile, ili kundi utaona majina mabaya wanaitana, lakini kwa sababu hawakusimama katika haki, utaona hivi sasa wenyewe wanazozana wenyewe kwa wenyewe. Kuna Muhammad al-Madkhali na kuna Rabi al-Madkhali, sio? Hivi sasa mizozo ni mikubwa, lakini mwanzo, kabla ya mizozo ya hivi sasa, mizozo ya mwanzo ilikuwa na Yahya Hajuri pamoja na Sheikh Rabi al-Madkhali.
Walikuwa pamoja. Kisha kuna baadhi ya wanachuoni Yahya Hajuri anaona kwamba hawa ni mubtadi, hawa ni mahizbi kama kina Al-Ubaid Al-Jabir na wengineo katika wanachuoni. Sasa Yahya Hajuri, Rabii yeye haoni hivyo, wakatofautiana hapa. Walipotofautiana ilibidi sasa wakatofautiana katika hili, wakaandikwa na kitabu kimeandikwa Albayanu Alfauriyu bikashfi alfasadi wa usuli wa qawaid Yahya Al-Hajuri. Sawa. Sasa sikiliza namna wanavyoitana haya majina, alafu ili mthibitisha hili kundi lilivyo. Kuna mashairi yakatungwa mbele ya markazi ya Damaj pale Yemen chini ya Sheikh Yahya Al-Hajuri, na kasida ikasomwa mbele ya Sheikh Yahya Al-Hajuri. Wakati huo wametofautiana na Sheikh Rabi ambaye ni hamilu wa jarhu wa ta'dil. Nisome kasida kwa ufupi sana. Kasida iko hivi: ya ghurabu albayn kad azza alliqa wa ra'ayna al-usl as-sab al-murtaqa kam dakakna albaba illa annana ma wajadna albaba illa mughlaqa. Maneno marefu, lakini wajibna min rabihi sahruhu fi dhubulin aw shakatin an tazhaqa wajibna min rabihi wasana minhu makrun baridun qad urtiqa. Sasa majina haya sasa hapa anajeruhiwa aliopewa bendera ya jarhu wa ta'dil, akaambia huyu ni hizi, anakuwa ni hizi, huyu salaf atakuwa ni salaf. Anasema anaitwa Sheikh Rabi, anajeruhiwa mbele ya Sheikh Yahya. Ya ghurabul bayn, ewe kunguru mweusi, kadi azza liqa, makutano yamekuwa magumu sana, kukutana kumekuwa kugumu sana. Waraaina alwasl sabu almurtaqa, kufika kukutana imekuwa ni kazi ngumu. Kam dakakna albaba illa annana, mara ngapi tumekugongea mlango, illa annana ma wajadna albaba illa mughlaqa, kile tukugongea mlango, njoo achana na mahizbi, achana na kina Abdurrahman al-Adani na kina Al-Ubaid al-Jabiri, achana nao, sio masalaf. Lakini mara unajifunga kabisa, hutaki kusikia. Lakini kaitwa ghurabu al-bayni, kunguru mweusi. Mashairi yake yakaenda mpaka wajibna min rabihi masana, tumshangaa Rabi masana minhu makrun baridun, ana vitini vya baridi baridi Rabi. Mwanafunzi wangu akitoka hapa akienda Yemen eti Madina anabadilika. Rabi sio yule tuliokuwa naye, na Rabi ni wakati ule wa maua ua, Kwa Rabi ameshaishi, lakini ameitwa nini? Kunguru mweusi. Hawa utaona katika haya mashairi marefu na wao wakaandika. Lakini pia angalia pia katika hapa ikhtilafu hii sasa kati ya salafia tu ya Damaji na kati ya salafia tu ya Rabi. Sasa unapomuita mtu sasa aje katika salafi ipi? Aenda salafia tu ya Damaji ya Yahya au aje ya Yahya au aje katika salafia ya Madakhila ambayo ni salafia ya Rabi al-Madkhali. Na misingi yenu ni hii, na nyinyi katika kumkosoa mtu na kumuingiza katika pote hamwangalii misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Na pia hata kama mtu akivaana, kama Sheikh Ibn Baz katika Majumuu anasema mtu hata akivaana na misingi hata mmoja miwili hawezi kuingizwa kwenye kundi, bali tunasema katika hili wafaka kadha, ameafikiana na kundi kadhaa, na wanachuoni watabainisha hili kwamba mwanachuoni wetu Allah amrehemu katika hili na amsamehe, kama ilivyokuwa katika hakuna mwanadamu ambayo ni maasum, bila shaka hapa aliteleza, lakini bado tuna heshima naye na bado anatakiwa aweze, juhudi zake haziruhusiwi kupotezwa kwa sababu ya makosa.
Kosa moja au mawili. Haya, kisha angalia katika ili uone namna wanavyoitana majina mabaya mabaya. Mtu anaweza akaitwa hizbi, mahmur, ghairi maruf, safih, kalamihi mithlu qaswa, ajuz, ahmaq, makhdhul, a'ma, albasir walbasira. Yote ni katika majina. Mfano katika fi Sheikh Ubaid, hapa anaitwa Sheikh Ubaid. Angalia Sheikh Ubaid anavyoitwa, anaitwa hizbi, hizbiyun, maghmur, ghairi ma'ruf, safih, kalamuhu qaswa, ajuz, ahmaq, makhdhul, a'ma albasar walbasir. Haya ni katika majina. Lakini pia utakuta ahsa Allahu Ubaidan kama yakhzi shaitan. Ubaid anaambiwa, Sheikh Ubaid al-Jabiri anaambiwa katika majina akhadha Allahu Ubaidan au Ubaidan au Abidan Ubaidan indahum yatamathal awamir shaitan. Hapa ni Yahaya na wengine katika wanafunzi wao. Ubaid manake hana hata jema, kama shaitani, anafananizwa mtu na shaitani. Hizi ni badhaa, moja katika sifa zao mbaya, fuhshu fil kalam, hakuna insaf katika kutamka, dhulma ila dayani yawmiddini namdhi wa inda Allahi tajtami'u al-husuma sata'lam fil hisabi idha iltaqaina ghadan inda al-ilahi man al-malum. Ila dayani yawmiddini namdhi, wote tutakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah wa inda Allahi tajtami'u al-khusuma, mbele ya Allah wagomvi wote watakuwa pamoja. Sasa mliokuwa mgombana wote mtakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sata'lam fil hisabi idha iltaqaina, utajua katika hisabu tutakapokutana, ghadan, kesho, inda alilahi, mbele ya Allah, manil malumu, wakulaumiwa ni nani? Nani alikuwa katika manhaji sahihi? Nani ambaye alikuwa hayupo? Nani ambaye alikuwa akhadha? Nani alikuwa shaitani? Nani hizbi? Majina machafu machafu. Wao hawaona kwamba hata mtu kakosea, basi kazi yao ni kufuatia zallat. Wapi umeteleza, wapi kwao. Lakini kama atafanya shekhe wao hakuna shida, akikosea Rabi hakuna shida. Angalia moja katika nitaja sasa kati ya Muhammad na Rabi namna gani wanavyoitana katika haya makundi, uone katika misingi ya Rabi hivi sasa anaitwa na Muhammad anaitwa Suafiqa. Anaitwaje? Suafiqa. Na Muhammad Musafiqa. Ndio hiyo anavyoitana. Suafiqa kama ilivyokuwa katika Suafiqa au asafiqu man yashhadu suq, ni yule ambaye anaenda sokoni lakini anaenda ma indahu ra'sul mali. Mtu anaona anaenda sokoni, biashara hana nini, huyu kwa Kiswahili tumuhitaji mtu kama mtalii hana kazi, anaitwa hivi na huyu anamuita hivi. Hivi sasa inkisam, tafarruq wa tashardhum, tofauti ni kubwa katika sahati, wanatofautiana hali ya kuwa walikuwa pamoja, lakini leo watu wamekaa miaka zaidi ya miaka 10, inawezekana 10 na hali ya kuwa wakilingania manhaji salaf, lakini leo tofauti yao ni kubwa mno, na hivi ndivyo vilivyokuwa watu wa batili wako hivyo. Sasa ni watahadharishe warudi katika ahli sunna wal jamaa, katika baadhi ya hadithi mbili nizisome ili ziwe katika hili ambalo watu wafahamu kwamba watu wanafuata matamanio wala hawafuati kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifundisha na manhaji au na njia ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo nianza katika hadithi ya kwanza hili kundi ambalo wanajiita kwa jina As-Salafia, na mtu akisikia hili jina ni jina zuri mashaallah, Na watu mara nyingi saa zingine hata wale batili pia wana majina mazuri. Mfano katika Mu'tazila wana majina misingi yao mitano. Katika misingi mitano, msingi wa kwanza wanaita at-tauhid. Katika misingi mitano ya Mu'tazila at-tauhid, tauhid. Lakini madha ya'nauna bit-tauhid? Wakisema tauhid wanakusudia nini? Ni kuhakikisha taawili na kukataa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauthibitishi sifa za nani? Za Allah. Huyu ndo mtu wa tauhidi. Anaothibitisha anaitwa mujassima au mushabbiha, ana makundi mbalimbali ataitwa, lakini jina zuri wanaita at-tauhid. Sasa kama hujui, sasa mtu ambaye akithibitisha, ukisoma mfano kwenye vitabu hata vya, kuna kitabu kinaitwa Matinu Sansia, unasemaje? Wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawidhu warum tanziha. Wa kullu nassin awhama tashbiha, kila dalili ikija ukiona inataka kumfananiza Allah na kiumbe, awilhu, itolewe nini? Itolewe taawili, tafsiri nyingine. Yanzilu rabbuna, hapa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yadu ina maana ya neema au kudra, sio? Kwa hiyo hakuna haja ya kuthibitisha mkono kama mkono, na hivyo ndiyo kumtakasa Allah na naqais na katika sifa ambazo, lakini ahli sunna hawako hivi, bali katika misingi ya kuthibitisha katika asma wa sifat wameweka misingi mitatu. Moja katika misingi kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake kama alivyojithibitishia Allah mwenyewe na kama Mtume alayhi salatu wasalam alivyothibitishia, pasina taharif wala ta'til wala tashbih, bali tusema lakini ima kaifia, sisi hatufahamu kaifia katika hali hiyo. Sasa huwa wana majina mazuri na wao wakachagua jina as-salafia. Kijana akisikia hili jina, nyinyi mnahitaji mnaitwa Ansari nyinyi. Watu gani nyinyi? Njoo kwenye manhaji sahihi. Kuna mashehe wao kabla hawajagombana, niwe kusomea pia kuna kitabu 40 Yawman fi Tanzania, kitabu maarufu hiki, ambao walikuja hapa Tanzania wakazunguka siku 40 kutoka Damaji, siku 40. Katika baada ya kuzunguka Tanzania siku 40, sasa wanazungumzia utalii saa zingine na vinginevyo, lakini akhir mataf wanazungumzia ahlu sunna fi Tanzania, watu wa sunna Tanzania. Hii kitabu amekifanyia radi Sheikh Musallam, sio? Akaita kitabu Atihu fi 40 yawman fi Tanzania. Musallam amefariki yule ule wa Mombasa, alikifanyia radi hiki kitabu. Alipokuja tu akakijibu kitabu hiki, akakuta Sheikh Musallam katika kitabu kuna makosa ya kilugha kama 30 na sasa hawa watu wametoka Yemen, na Yemen ndio watu faswa, ndio lugha iko huko, imekuwaje? Sikiliza, anasema ahli sunna fi Tanzania, watu wa sunna Tanzania. Wakazungumza mengi, lakini akhir matafu mwisho yoyote anasema wanasalullah an yaj'ala ziyaratana lahum miftahu khairi wa yarzaqna al-ajra wa thawab, mpaka mwisho. Wama hadha fa innana wajadna dawa ahli sunna ad-da'wa salafiyya ظاهرة متميزة عن الدعوات الأخرى وأشبه ما تكون من حيث التمييز بالدعوة السلفية في اليمن. Tumeona dawa ya salafia hapa Tanzania inaanza kufanana kama dawa ya salafia Yemen, kule Yemen. ومما يذكره الإخوان بخير ممن كان يدلهم على الدعوة السلفية من قبل أخي عجائر، akamtaja yuqal lahu Abu Hudhaifa al-Eid, akatajwa vizuri hapa. Hawa manake Tanzania kuna dawa salafia wachache, lakini sasa kisha akasema wawajadna ahla sunna fi Tanzania fil ghalib, tuwakuta watu wa sunna Tanzania mara nyingi watu wa sunna manake ni masalafi, lakini wakaanza kutajwa wale ambao wana juhudi kubwa katika nchi hii za dawa, wakatajwa vibaya. Sasa niwasomee hii ibara kwa ufupi ili muone hili kundi lilivyo, hata kama tujalie kwamba kuna kosa, lakini wao hawakubali kwamba kosa lolote. Anasema katika hii kitabu, Ahli Sunna fi Tanzania wanakusudia masalafi wenyewe, na wako katika sehemu tatu tu. Jamaatu Ansari Sunna Almuhammadia, kuna Jamaatu Ansari Sunna Almuhammadia, awwal ma usisa hadhihi aljamaa, akataja wa kwanza muasisi wa jamaa hii au kikundi hiki mtu kutoka Misri, akamtaja. Lakini mwisho wa Ansari Sunna wakataja Ansaru Sunna fi Tanzania inqasamu ila thalathati aqsam, wamegawanyika makundi mangapi? Matatu. Wa hakadha ahlu dunya wa matamiha. Kikundi cha kundi la kwanza yataraasuhu rajulun fi Dar es Salaam, kiongozi wao kuna mtu Dar es Salaam ismuhu Juma Pori. Juma Pori wa huwa kharij aljamia alislamia, darasa fiha 10 sinin, ametoka Dar es Salaam ambaye amesoma miaka 10. Wa huwa min awwali dufa almutakharrijina minha, dufa ya kwanza katika waliotoka ni huyu. Lakini huyu waraainahu, tumeona sisi sharia yake huyu ni ndogo, min ghairihi, kuliko wengine, hawafanyii mabaya na shari zake kwa ahli sunna, lakini sio mtu wa sunna, hana shari kubwa na ahli sunna, shari yake ni ndogo. La yamna ahli sunna min almuhadhara, hawazuii watu wa sunna kufanya nini? Muhadhara. Tukisema watu wa sunna tunakusudia nani? Wao salafia, hawazuii kufanya muhadhara. Wa inama hamuhu, hakika hamu yake kubwa kukusanya mali basi. Huyo tuwaona ana nafufu. Fungo la pili, yatazaamuhum Salim Rajab Sima. Salim Rajab Sima, na huwa qarib min alqism alawwal, anafanana na Juma Pori, lakini naye kazi yake ni darahim wa dananir, mambo ya hela tu, wala hana chochote katika mambo ya dini. Mtu wa tatu, yatazaamuhum rajulu yuqalu lahu Salim Barahian, ni mtu ambaye anaitwa nani? Salim Barahian. Na huyu rajulun jahil, kama ilivyokuwa wenyewe majina yao mabaya siku zote, rajulun jahil, lakinahu harbu ahli sunna, ni mtu jahil, anapiga vita watu wa sunna, vitu kama hivi, kama ilivyokuwa wao. Angalia Sheikh Ubaidi kaitwa akhza, kaitwa sheitani, kaitwa kadha, maneno hawana insafu katika maneno kutamka. Hawa ni watu wa sunna. Kwa hiyo huyu mtu huyu ndio mtu anapiga vita sana dawatu salafia, dawatu salafia anaipiga vita dawa hii. Lakini wakati huu salafia kutoka Damaji, kabla hawajatofautiana hapa, wako pamoja na ziara, wametembelea maraki zao ngapi? Basi hakuna shida. Kwa hiyo hakuna watu wa sunna nchi hii zaidi ya sehemu ngapi? Tatu, na wakazitaja Masjid Albani Dar es Salaam, na akataja hapo alipo huyo, zikatajwa hizi sehemu ngapi? Tatu. Basi hizi ndio sehemu za sunna, sehemu nyingine kote hakuna. Juhudi zilizofanyika, watu kupambana na wapote, watu kuwaelimisha watu itikadi ahli sunna, kuotoa watu katika itikadi mbalimbali, katika itikadi ya kisufi, kuwaleta katika sunna. Watu wamefanya juhudi kubwa, wala haziwezi kuangaliwa hizo, bali watu.